Bwana, jana Ally Kamwe alisema kwamba mechi hii mnaichukulia kama mechi ngumu na Simba mnamtazama kama mpinzani mgumu zaidi ambaye mnaenda kukutana naye. Lakini mashabiki tambo zenu zimekuwa tofauti na Ally Kamwe alivyosema. Ally Kamwe anasema Simba ni timu ngumu, nyinyi mnasema kwamba mnawapiga kirahisi Simba Sports. Kwa upande wako hizi kauli zimekaaje?
Yaani ukifuatilia maelezo alivyomaliza hilo neno, mbele aliongeza akasema kwanza kuna vitu vitatu. Jambo moja kati ya vitu vitatu alivyovisema, akasema kwanza tunakwenda kukutana na watu ambao wana uongozi uliokuwa bora. Umeelewa eh? Alafu akamuuliza mwandishi, wewe unatabasamu nini? Wewe unacheka nini? Eh? Kwa sababu tunajua kabisa wale ni wabovu kuanzia timu mpaka na viongozi wao. Ndio, kwa nini Mo ameita kikao? Eh? Na kile kikao sio cha mambo sawa.
Kuweka mambo sawa kuelekea mechi.
Kile kikao ni cha kutuliza vurugu. Wewe hujui kama watu wameahidi kwamba tarehe 20 wakifungwa basi hatoki kiongozi mule ndani. Wewe umesikia?
Ndio walivyosema.
Ah, wameahidi mfuate GB 64 kasema kabisa, kawaambia japo wanamchukia lakini yule ndo mtu pekee ambaye amebaki kwa msema kweli. Niliwahi kukwambia moja kati ya washabiki na wanachama waliokuwa bora ni yule shabiki ambaye anaweza akawa anayazungumza mabovu ya timu yake ili yafanyiwe marekebisho, na nilisema mtu pekee ni GB 64.
Ili anafanyia market. Kwa hiyo GB 64 pamoja na wenzake wakasema kwamba wakipoteza mchezo
Ya, hatoki kiongozi mule. Kwa nini hatoki kiongozi? Kwa sababu ujue hizi timu zimebeba furaha ya wanachama wao wengi na Watanzania wengi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vibaya unawapa huzuni, unawaumiza, na unajua kitu kinachokuumiza. Kuna mambo mawili tofauti. Unajua mtu anapokuwa na mawazo mengi anaumizwa. Kuna vitu viwili vinaweza vikatokea. Kuna mmoja unaweza ukashangaa anaongea peke yake kama mwenda wazimu, na kuna mwingine unaweza ukashangaa unamgusa tu bega ili kumsalimia una ngumi.
au ukimshika kichwa anasema achia shati langu.
Achia shati langu. Yaani umemshika kichwa unasikia achia shati langu. Unajua tayari kashavurugwa huyo.
Eh bwana Kizinga, mimi nikushukuru sana, lakini hilo gazeti sasa, hiyo ni zawadi yako kwa sababu wewe ni mwananchi. Hilo gazeti la Wananchi ni zawadi yako. Au unasema kipi ambacho kimekupendezesha, kipi ambacho umekipenda kwenye taarifa hizi?
Wameliona jamani. Kilichonipendeza hapa, unajua uongozi wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakitoa hamasa kwa kila sehemu.
Wanasema wameweka milioni 500 kumuua.
Milioni 500 kumuua mnyama. Ya, na ndio kitu ambacho nimekipenda zaidi kwa sababu ni motisha, ni motisha.
Oya, kuna mtu anajibu hapa naona. Eh bwana, hebu ngoja kwanza, cover kwanza linaonyesha kwamba huyu ni mnyama huyu.
Bwana mnyama mnyama huyu bana.
Shika kwanza simu yako. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Kwamba wanatumia nguvu kubwa kuelekea mchezo dhidi ya Simba.
Yaani unatumia risasi kumuua mende? Uongo. Milioni 500 Yanga anaweka ya nini? Kwa timu ipi?
Azagaro njoo bwana.
Kwa timu gani? Yani Simba ipi akamfunga Yanga tarehe 20? Hamna timu pale.
Ngoja kwanza kwamba Simba hamna timu.
Hakuna timu. Sioni sababu ya Yanga kutumia nguvu kubwa milioni 500 za nini? Wale wachezaji tukishaweka tu pale hamna kitu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga hata kama wasingeweka pesa wanashinda tu mchezo.
Ah, wanashinda. Wana timu.
Mbona umekata tamaa sana na timu yako?
Blaza, mpira ucheze unafiki, mpira upo uwanjani. Wachezaji wameshakata, energy imekata, hamna watu pale. Niamini mimi blaza.
Bwana wewe.
Blaza, tunaumia ni sisi. Sisi tunaumia ni sisi. Timu pale hamna. Tusidanganyane. Angalia Yanga walipo press wakianza kwenda, unaona watu wana morali na mchezo. Unajua kabisa hapa watu wanatafuta nini?
Lakini wanasema dabi haitabiriki kaka.
Hamna. Labda sijajua mambo mengine, lakini kwa timu yangu wengi mastaa.
Mzunguko wa kwanza
Unamng'ang'ania Saido dakika 70 za nini? Watu vijana kiao wako pale hawachezeshi. Tunaumia sisi, tunateseka, sio kwamba uongo. Yanga acheni wafanye mambo yao.
dabi haitabiriki kaka.
Siamini kwenye hilo.
Si ulimsikia msemaji wao jana
Ni kwenda kudhalilika, tusubirie maajabu ya mpira.
kwamba mnaenda kudhalilika tena?
Siendi kwa Mkapa mimi.
Auendi.
Nikiwa mimi wa kwanza siendi.
Kwa Mkapa. Wanasema dabi haitabiriki.
Ah, hapana, hapana.
Pole ndugu yangu.
Jana Ally Kamwe alikuwa anasema kwamba anaitazama Simba kama moja kati ya timu tishio na timu ngumu hapa.
Mind game, mind game brother. Anajua, anakejeli. Hamna timu brother. Una nani? Mchezaji gani niambie basi wewe? Wewe anatumia, yani ni Chama ambaye tunamwangalia.
Hata Chama shehe.
Sasa kila mtu kishamkaba Chama na dabi anachezaga Chama mara moja moja sana. Lakini Chama kwenye dabi nyingi sana fuatilia, anapoteaga, anafichwa. Chama ka perform mechi gani ambayo ya dabi ambayo unasema kwamba Chama kweli aling'aa? Zaidi ya labda ile 4, sina kumbukumbu nzuri, ya 4-1. Ile pale aliperform, lakini Chama angalia kocha anafichwa. Tafuta mifuko hata naweka kwenye mifuko.
Anawekwa kwenye mifuko.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe hauna imani kabisa na Simba yako kuelekea mechi ya tarehe 20.
Blaza, mimi sijajua nyuma ya pazia kuna nini kinaendelea kwenye Simba yangu.
Lakini tuache unafiki kupiga makelele, hamna.
Lakini hamjapoteza kwenye ligi. Na hamjapoteza mechi.
Kuna kupoteza na kuna mwendelezo wa timu, yani timu inaendeleaje? Yaani mwendelezo wake kwenye mechi zake unavyofuatilia. Unaweza kupiga simu timu kubwa ukasema EF juzi tunaomba sare sisi. Kwa kuomba sisi sare na EF. Leo kimataifa sawa, nitasema wale wakubwa wenzetu, lakini hata EF
Si wanasema uchovu wa safari.
my brother. Fuatilia timu, ile timu haiko sawa. Kama ni uongozi wenyewe asema atoke. Kama ni kiongozi mwenyewe Mo anasema kwamba anapigwa hela, basi aiachie timu. Wapo watu waje wachukue timu. Kama anashindwa kuweka mzigo watu wanampiga, aachie timu, ajiuzuru, atuachie timu. Hiyo timu Simba ni kubwa, sio kwamba yeye ni sawa tunamtegemea, lakini mwisho wa siku ashajikuta yeye Mungu mtu, inakuwa sio kweli. Kama yeye timu ameshindwa kudhibiti mianya, amwangalie Engineer Hersi, mbona anaenda fronti? Anamtaka mchezaji anamfuata. Wewe Mo kiasi kunang'ania tu, ukilala ukiamka unatupostia.
Sasa unaona hata Simba walivyoenda kucheza na Al Ahly wali na Mayele pale.
Blaza, tuliletewa Manzo kiblaza, ilikuwa haya haya. Hizo zote tunadanganywa kuelekea tarehe 20.
Kwa hata Mayele kudanganyana.
Aha, bado mpaka miaka nione mimi hapa ukifuatilia mimi ni Mayele, nimeweka mgongoni jezi yangu ya Simba imeandikwa Mayele. Fuatilia. Lakini Mayele sio akuja Simba. Hizo ni hadithi.
Kule analipwa milioni 87.
Hizo wanadanganya tu hapo, wanafanya kama sisi hatuna akili, lakini mdanganye mtu mjinga, lakini siku akielewa anakuwa anajua. Hamna cha kunidanganya mimi. Ulituletea Manzo kwenye mkutano, lakini mwisho wa siku iko wapi? Ah, blaza.
Dabi haitabiriki ndugu yangu.
Tukae na hilo kwenye dabi haitabiriki, lakini kama unapigwa unapigwa tu. Haya maisha ya dabi haitabiriki ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Engineer Hersi yule pale mtoto anajua fitina ya mpira. Engineer Hersi kwenye fitina ya mpira anajua.
Kwa maana hiyo ni kugumu tarehe 20.
Tarehe 20 kugumu.
Kugumu sana.
Kwa mimi binafsi simsemei mtu wala neno langu mimi lisiwe sheria. Ila mimi kwa Simba yangu tu, mimi kama mimi naumia. Najua timu pale hatuna, wachezaji wengi wamechoka.
Kwa hiyo wewe umenyosha mikono kwamba mwanze upya kwa ajili ya msimu ujao.
Wajipange mwakani.
Bwana, shukrani sana.
Asante blaza.
Chukua gazeti basi hapa, gazeti ambalo unalitamani, maana kuna hilo point 3 la Mwanaspoti.
Natamani mwana.
Bwana huyo ni mnyama anaondoka na gazeti lake la Mwanaspoti hapa. Bwana, shukrani sana.
Asante kaka.
Sawa.